Yeah.
Ubishi mwingine mkubwa ambao ushawahi kujitokeza ikabidi tufanye review ilikuwa ni wa hiyo ngoma hapo nyuma yako na Kluger.
Hii Harrier na so Harrier sio Harrier hii hapa, maana hii ni Anaconda.
Harrier. Hii Anaconda ya.
Ubishi uliokuwepo ulikuwa ni kati ya ile Harrier Tako la Nyani na Kluger, kwamba watu wakawa wanauliza gari gani kati ya Harrier na Kluger, gari ipi ni kali zaidi. And to my surprise ni kwamba, au to most people surprise ni kwamba Harrier na Kluger ni gari moja. Natakiwa mfahamu hicho kitu. Yaani platform iliyotengeneza Kluger ndio platform hiyo iliyotengeneza Harrier. Kwa maana hiyo engine ya kwenye Harrier ndio engine hiyo ya kwenye Kluger, gearbox ya kwenye Harrier ndio gearbox hiyo ya kwenye Kluger, electronics za kwenye Harrier Tako la Nyani ndio electronics hizo hizo za kwenye Kluger. The only difference ni body. Sawa. Lakini kwenye ile review kitu ambacho pia tukaja tukadetermine ni kwamba licha ya kwamba kuwa na tofauti ya body, kuna vitu extra ambavyo kila gari inakupa. Ambapo sasa hivi vitu extra inategemea na wewe una matumizi gani na hilo gari. Mfano, tunasema kama ni mtu ambaye unataka kuwa na gari ambayo ni comfortable sana, extremely luxurious, yani ipo cozy cozy fulani hivi, yani kuna insulation nzuri sana ya kelele ukiwa ndani, yani kelele za nje usikii. Harrier it's a very good alternative Tako la Nyani when it comes to comfort. Sawa? Lakini pia tukasema kwamba kama mtu unataka gari kwa ajili ya unajua kazi kazi hizi, utakuwa hiyo gari utakuwa unaipeleka kwenye mazingira ambayo kidogo atakuwa ni korofi, off road, wapi wapi, si ndio sehemu ambazo kidogo ni tricky. Tukasema Kluger ni alternative nzuri kwa sababu gani? Cha kwanza, ukiangalia approach angle ya Kluger ni nzuri, hata departure angle yake pia ni nzuri kuliko ya Harrier. Kwa hiyo that means inaweza ikapita sehemu ambazo kidogo barabara ni korofi, ikapandisha milima ambayo ni vilima vikali bila kuharibu bumper, ikashuka sehemu yenye miteremko mikali bila kuharibu bumper la nyuma kirahisi zaidi compare na Kluger. Lakini pia tukasema kwamba Kluger ina drive position nzuri. Yaani ukikaa kwenye Kluger visibility yako ni nzuri sana kwa sababu dashboard imeshushwa chini compare na kwenye Harrier. Kwa ukikaa kwenye Kluger barabara unaiona chini, ambayo inakupa this commanding view fulani hivi ambayo ni nzuri kiukweli. Me personally kiukweli drive position ya Kluger naikubali zaidi kuliko kwenye Harrier. Sawa. Kwa lakini ukitaka kupata like an in-depth review exactly hizi gari mbili itabidi ukaangalia sasa review yake ambayo tulishaifanyaga mwaka jana. Mwaka no, ni mwaka juzi, ambayo ipo kwenye application ya Casandra pia. Kwa kama una application ya Casandra hakikisha unaenda Play Store, App Store, ingia kwenye upande wa review, angalia review yako ya Kluger kujua kati ya Kluger na Harrier ipi ni bora. Ukimaliza kuangalia hizo review, hakikisha unaenda kuangalia maintenance cost. Ambao sasa maintenance cost hizi gari pia inafanana kwa sababu spare za kwenye magari yote ni zile zile. Spare kwenye Harrier ndio hiyo inafunga kwenye Kluger, spare kwenye Kluger inafunga kwenye Harrier. Kilo safi. Kwa hiyo tuliumaliza ule utata kwa staili hiyo kwamba guys, hizi ni gari ambazo zinafanana, ila ni kwamba tu zina offer some few functionality ambazo ni tofauti, lakini underneath ni magari yale yale. Ila kama unapenda comfort, nenda kwenye Harrier. Kama unapenda utility, niseme gari ambayo inakuwa ni gumu gumu kidogo, yani unaweza ukalipiga usiwaze, Kluger it's a very good alternative.
Out of context, swali la kizushi. Bei ya kununulia huo mnyama hapo nyuma yako Anaconda, justifiable?
Anaconda. Mimi nafikiri no, it's definitely overpriced. Yaani Anaconda sasa hivi zinauzwa milioni 60 na kitu, 50 na kitu unaweza ukapata Anaconda 55, 7 huku 60, 70 wanauziwa watu Anaconda. Lakini kiukweli if you ask me, najua ni kila mtu ana mapenzi yake, na wewe mwenyewe kama hela ni yako, wewe ndo una matumizi yako na hela yako, hamna mtu wa kupangia. Ila mimi kama ningekuwa na milioni 60 sasa hivi, there is no way on earth ningeenda kununua Anaconda, kwa sababu cha kwanza, baada ya kufanya review ya hii gari ambayo tulifananisha na Harrier Tako la Nyani, tukaja kugundua kwamba hili gari it's extremely fragile compared to Tako la Nyani. Kwa hiyo in terms of ugumu, ukichukua hii Anaconda na Tako la Nyani, Tako la Nyani ni ngumu kuliko hii gari. And why would I pay more kwa kitu ambacho sio kigumu zaidi kuliko kitu chake cha zamani? I mean, I make sense, si ndio? Na ukitaka kujua ule kwa nini tunasema kwamba hii gari iko extremely soft, sasa itabidi ukaangalie review sasa. Itabidi ukaangalie full review ujue exactly mapungufu ya hii gari yako sehemu gani na namna gani unaweza ukazi tackle hizo changamoto ambazo Anaconda inakuwa inakuja nazo. Plus muonekano tu Anaconda kiukweli sio nzuri. Na msikiza jina lenyewe tunasema Anaconda. Tangu lini nyoka akana ana appearance ambayo ni nzuri? Hata matendo yake yenyewe ni mabaya, hai make sense. Kwa hiyo Hatusemi kwamba watu ambao wananunua Anaconda ni watu ambao they have a very weird sense of humor, I don't know. Lakini kama tulivyosema kwamba taste and preference. Kwa hiyo taste, kama mtu imempelekea kununua hiyo gari fresh, si ndio? Unaona lipo hapa mwangu, kuna dada yetu analo hapa fresh, kilo safi na analipenda kinoma, huwezi kumwambia chochote. Ila ukweli utabaki kuwa pale pale kwamba ukifananisha na Anaconda na tako la nyani, it's a piece of shit. So yeah, ni hayo tu. Au kuna swali kizushi lingine?
Sitaki ugomvi na watu.
Utaki ugomvi na watu?